But now he's 35.
Lakini sasa ana 35.
I cannot put him over my knee.
Siwezi kumweka tena kwenye goti langu.
The time of chastisement is over.
Wakati wa kurudiwa umekwisha.
I want to, church, spiritually speaking,
Kanisa, nikinena kiroho,
where are we standing
tunasimama wapi?
50 years after the prophet came?
Miaka 50 baada ya nabii kuja, tunasimama wapi?
Where are we standing after we are born again?
Baada ya sisi kuzaliwa mara ya pili, tupo wapi leo?
Where are we today after we have received the Holy Ghost?
Baada ya kupokea Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, when Jesus was at the whipping post,
Kumbuka Yesu alipokuwa katika jukumu la kuchapa,
when they put the thorn of the crown on his head,
walipomweka taji ya miiba juu ya kichwa chake,
you know how many stripes he got on the whipping post?
unajua alipata mapigo mangapi katika sehemu ya kupigwa?
Those stripes, when they hit him, was it because of chastisement?
Hayo mapigo walipomchapa yalikuwa ni hayakuwa kwa sababu ya kurudiwa.
No.
Hapana, hapana.
No. The stripes on his back was to prove who he was.
Mapigo mgongoni mwake yalikuwa kuthibitisha kwamba yeye alikuwa na
Because in his stripes we are healed.
kwa mapigo yake tunapona.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And Jesus was not confused.
Yesu hakuchanganyikiwa, alijua yeye alikuwa nani.
He knew who he was. When he was in the garden, he said, Father, it is possible, let this cup depart from me.
Alipokuwa bustani alisema, Baba, kama inawezekana hichi kikombe kinipitie mbali, lakini sio kwa mapenzi yangu, lakini kwa mapenzi yako.
But not my will be done, but thy will be done. That is a matured son.
Huyo ni mwana aliyekomaa,
He do not have to prove himself.
haimpasi kujithibitisha mwenyewe.
A mature church does not need to prove themselves.
Kanisa lililokomaa hawahitaji kujithibitisha mwenyewe.
That is baby talk.
Haya ni mazungumzo ya mtoto.
If you are the son, throw yourself down.
Kama wewe ni mwana, jitupe mwenyewe chini.
Amen.
Amina.
I close with this.
Nafunga na hili.
Again, when you go home, you take the oldest book of the Bible
Unapoenda nyumbani tena, chukua kitabu cha kale kabisa cha Biblia naanza kukisoma.
and start reading it. What is the oldest book of your Bible?
Kitabu cha kale ni kipi katika Biblia yako?
It's not Genesis.
Sio Mwanzo.
Go and read the oldest book in the Bible.
Nenda kasome kitabu cha kale kabisa katika Biblia.
I only read to you a few verses.
Nitawasomeeni tu mistari michache.
We started. Only
Tutaanza mstari Ayubu
Job 1 verse 1.
1 mstari wa kwanza. Ayubu 1:1.
There was a man in the land of Uz whose name was Job. That man was perfect and upright, and one that feared God and eschewed evil.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka uovu.
Now, let's read God's judgment about Job.
Hebu tusome hukumu ya Mungu kuhusu Ayubu.
This is Job 1 verse 8.
Hiyo ni Ayubu 1:8.
And the Lord said unto Satan,
Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Hast thou considered my servant Job?
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
There is none like him in the earth,
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
a perfect and an upright man,
mtu mkamilifu na mwelekevu,
feareth God and escheweth evil.
mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
So the book of Job
Hivyo kitabu cha Ayubu kinaanza na Ayubu ni mkamilifu.
started with Job is perfect. And you will read the book of Job different now.
Kasoma kitabu cha Ayubu tofauti sasa.
You with me?
Mpo pamoja nami?
The whole story of Job
Hadithi yote ya Ayubu inaanza na kufanyika kwake kuwa mwana mwenye mamlaka,
starts at his adoption, not at his birth.
sio katika kuzaliwa kwake.
Do you believe God?
Je, unamwamini Mungu?
God said, hey, Satan!
Mungu alisema Shetani.
You know, Satan was going on the earth,
Unajua shetani alikuwa anatembea duniani
and he didn't recognize Job.
na hata kumtambua Ayubu.
Because Job didn't do signs and wonders and miracles.
Kwa kuwa Ayubu hakufanya ishara maajabu na miujiza.
Job didn't cast out devils on every corner.
Ayubu hakutoa mapepo kwenye kila kona.
So Satan had not recognized Job.
Hivyo shetani hakuwa amemtambua Ayubu.
Oh my, can you understand?
Jamani, unaelewa?